Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, kwa sasa Talk of the Town ni Juma Jux, ni msanii ambaye anaongelewa na ameingia kwenye trend. Juzi kati nilipitia kwenye peji moja hivi na nikakuta imezungumza ama watu walikuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na Juma Jux, lakini pia kuhusiana na mpenzi wake mpya. Sasa na taarifa nyingine ambazo ni mpya kabisa na tutahakikisha kwamba nakufikishia hapa kupitia Dundee TV. Simple sana, jiunge na sisi kwa kukliki kwenye subscribe, alafu baada ya hapo ukumbuke kubonyeza alama ya kengele ili unaweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu, basi utatumiwa ujumbe mfupi, ndo hiyo notification ambayo kukwambia kwamba kuna story mpya ambayo iko sasa hivi imewekwa. Kwa hiyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu na kuweza kufuatilia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa sasa hivi, nafikiri huwezi kupitwa na chochote hata dakika moja, kwa sababu utajikuta wenzako wamekuacha na wako mbele ya wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, live kupitia hapa Dundee TV. Unaweza kumkaribisha rafiki yako, mshikaji wako na mtu mwingine wa karibu pia aweze kutufuatilia, na atakuwa mtu ambaye anafahamu vitu vingi ambavyo vinaenda na wakati. Sasa wacha nikwambie, acha nirejee kwenye pointi kwa sasa hivi. Mtu ambaye anazungumziwa sana ni Juma Jux ambaye ame make headlines na ameingia kwenye trend, na of course ni kuhusiana na mpenzi wake mpya ambaye yuko naye kwa sasa. Everywhere tunamwona yuko naye kwenye shows na sehemu mbalimbali ambazo amekuwa akitokea naye. Zilikuwepo picha ambazo zilikuwa zikitrend kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Jux mwenyewe, na zilikuwa zikionyesha wako vacation Serengeti, Zenji, nazungumzia Zanzibar na sehemu tofauti tofauti ambazo walikuwa wakipata bata za hapa na pale. Hayo ni mapenzi ambayo sasa hivi yako live, unaweza kusema hivyo, na yame take over. Na hii ni baada ya Juma kuachana na Vanessa Mdee rasmi, na walikuwa wakificha ficha, lakini pia watu labda wengine walikuwa wakifikiria kwamba pengine kuachana kwa Juma pamoja na Vanessa ilikuwa it's like a kiki, lakini haikuwa hivyo. Ni kitu ambacho kina uhalisia, kwa sababu sasa hivi kila mtu anazungumza wazi na hakuna mtu ambaye anaficha. Before watu walifikiria kwamba labda kwa sababu ya ngoma ya Sumaku ambayo Juma aliitoa amemshirikisha Vanessa Mdee, walifikiri bado wanataka labda kupata attention ya ngoma na vitu kama hivyo, lakini kwamba uhalisia uliokuwepo, Vanessa anasema kwamba waliachana na Juma miezi 9 iliyopita, na hakuna mtu ambaye alikuwa akifikiria kwamba watu hawa siku moja watakuja kuachana kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wakiishi, la namna ambavyo watu walikuwa wakiwachukulia, kwa sababu walikuwa wakitajwa moja kati ya best couples kwa masuperstar, yani kwa watu maarufu. Couple ya Juma pamoja na Vanessa Mdee ilikuwa mentioned sana kwa watu mbalimbali wakuwa wakiizimia the way ambavyo walikuwa. Sasa hivi kila mtu ana story zake ama kila mtu anaendelea na maisha yake kama kawaida, lakini Vanessa anasema kwamba ame move on na Jux ataendelea kuwa mshikaji wake siku zote, kwa sababu wataendelea kuheshimiana, hakuna ugomvi wala hakuna tatizo kati ya yeye pamoja na Juma Jux. Kama ambavyo unafahamu, baadhi ya watu wamekuwa wakiachana, basi tunasikia drama nyingi sana ambazo zinakuwa zinaendelea kati ya hawa watu. Kwa hiyo Vanessa Mdee alithibitisha kwamba yeye na Juma hawana tatizo, japokuwa watu wengi sana ambao walikuwa wakimpelekea lawama Vanessa Mdee na kusema kwamba huenda ndiye aliyekuwa chanzo cha penzi hilo kuweza kuvunjika. Kwa mujibu wa maoni ya watu ama comments za watu, sio kwa mujibu wangu, ndivyo ambavyo ilikuwa ikizungumzwa. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi ame move on na Juma tunamwona ana roll na mtoto mzuri ambaye anatajwa kwamba anatokea pande za China. Of course, pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Jux utakutana na hizo picha ambazo alishawahi kuzipiga kipindi cha awali ambacho mapenzi ndo yalikuwa yameanza. Sasa baada ya hapo Juma hakuonekana kabisa kuweza kuzungumzia kwamba mapenzi yake ama penzi lake na Vanessa limeshavunjika. Tulianza kuona tu hizo picha na mapenzi ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya yeye na mpenzi wake mpya ambaye yuko naye kwa sasa hivi. Lakini ukiachilia mbali baada ya Juma kuingia kwenye mahusiano ambayo ni mapya kwa sasa hivi, Vanessa Mdee pia hatujaona kwa kipindi hiki cha karibuni toka alivyoachana na Juma Jux, hatujaona fununu wala hatujaona mtu ambaye yuko naye karibu sana, ukiachilia mbali Hashim Thabiti ambaye anadai kwamba ni mshikaji wake na hawezi, yani si kwamba ni mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano, kwa sababu kuna baadhi ya picha ziliwahi kutrend wakiwa Insta live na stuff, vitu kama hivyo vilikuwa vikiendelea. Kwa hiyo Vanessa amesema kwamba kuhusiana na Hashim Thabiti ni mshikaji wake sana na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi Vanessa amecool, kwa maana kwamba ametulia. Nafikiri tutaona wakati wote kama kuna jambo ambalo litakuwa either limetokea ama amepata mpenzi mpya, basi tutakumegea. Sisi ndo kazi yetu kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote hapa town, ili dunia pia inavyoenda uweze kuendana nayo kwa kasi ambayo inatumika. Sasa baada ya Juma pamoja na Vanessa Mdee kuachana ama penzi lao kuvunjika, kila mtu alikuwa akizungumza la kwake ama kila mtu alikuwa akicomment kivyake ama kimpango wake. Kuna watu ambao walikuwa wakikubaliana na issue hii ilivyotokea na kusema kwamba it's okay, kila mtu sasa a move on, lakini pia kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba Juma pamoja na Vanessa walikuwa hawaendani na vitu kama hivyo. Hayo yalikuwa ni mawazo pamoja na comments za watu tofauti tofauti na kusema kwamba Juma alikuwa hawezi kuendana na Vanessa Mdee kwa sababu Vanessa tayari alikuwa ameshatoboa na vitu kama hivyo, kwa sababu labda ya umaarufu, na watu wengine wakawa wanaenda mbali na kuweza kuzungumza vitu vingine ambavyo nisingeweza kuvizungumza hapa, lakini kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Sasa Juma sasa hivi yuko na mpenzi mpya ama yuko na mtoto kutokea pande za China, na tunavyomfahamu Juma Jux anapokuwa kwenye mapenzi, ukiangalia asilimia kubwa ya ngoma ambazo Juma Jux amekuwa akizifanya huwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba mistari ambayo amekuwa akiandika kwa feelings ama kwa the way ambavyo anajisikia kwa wakati huo, pengine anapokuwa karibu na mpenzi wake na vitu kama hivyo. Mistari yake mingi ukisikiliza kwenye ngoma zake utaweza kugundua kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ngoma nyingi zimekuwa dedicated ama zimekuwa zikiandikwa maalum kabisa kwa mpenzi ambaye Juma anakuwa naye kwa wakati huo. Ngoja nikukumbushe kidogo. Wakati Jackie ambaye alikuwa mpenzi wake na Juma kipindi ambacho alikuwa amekumbwa na matatizo, nazungumzia Jacqueline Cliff ambaye alikuwa mpenzi wake na Juma, aliwahi kuandika ama ngoma ambayo ilikuwa ikitajwa kwamba ni ngoma iliyokuwa ikimuhusu Jackie, ilikuwa inaitwa Nitasubiri. Ni ngoma ambayo ilikuwa inatajwa kwamba Juma aliandika maalum kabisa kwa mtoto mzuri Jackie. Baada ya hapo akaja kwenye penzi la Vanessa, tukaona upepo ukabadilika, tukaanza kuona kabisa kwamba ngoma zinaenda sasa upande wa Vanessa. Kama sisikii vile zile ngoma ukisikiliza utaweza kuelewa kitu gani ambacho naweza kukizungumza ama kitu gani ambacho ninakizungumzia sasa hivi. Sasa yuko na mtoto mzuri, tunasubiria kuona ngoma ama jiwe lingine ambalo litakuwa maalum pengine kwa mpenzi wake huyo mpya ambaye yuko naye kwa sasa. Lakini kwa taarifa ambazo zinazungumzwa za chini chini kwa sasa hivi, inasemekana kwamba huenda tutegemee wakati wote ndoa kati ya Juma Jux pamoja na mpenzi wake mpya wa Kichina ambaye yuko naye kwa sasa na ana roll naye, na taratibu ama kwa inavyosemekana kwamba kila kitu sasa hivi Juma yuko njiani kuweza kushughulikia, kwa maana kwamba kuweza kuona namna gani ambavyo atafika pande za China. Lakini kwa Juma kwenda China ni kitu cha kawaida, ni kama anaenda Kariakoo na Msimbazi pale maeneo yale na kuzunguka zunguka tu mji wa Dar pale, lakini ndo ambavyo anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo inasemekana kwamba wakati wote tutarajie ama tutegemee kuiona ndoa kati ya Juma Jux pamoja na mpenzi wake mpya wa sasa ambaye yuko naye. Hebu niambie, drop your comment kuhusiana na hiki couple mpya town kwa sasa hivi ambayo inazungumzwa na kila mtu anazungumza la kwake. We, maoni yako ni yapi kuhusiana na ambacho kinaendelea kwa sasa hivi?
Na watu ambao wana trend, of course Juma Jux pamoja na mpenzi wake. Then mimi nitapitia alafu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Wacha nikukumbushe, ili huo unaweza kupata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, basi jiunge na sisi kwa kusubscribe, halafu baada ya hapo kumbuka kubonyeza alama ya kengele ili huo unaweza kupatia ujumbe mfupi kwa maana ya notification kila ambapo tunakuwa tumechapisha taarifa mpya, utatumiwa ujumbe mfupi kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Big shout out na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa Dany D TV. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Twitter pamoja na Instagram, then ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Kataa kuwa mtumwa